Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Waislamu ndugu zangu, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia, ametupa umri mpaka hadi leo tumefika katika mwezi mtukufu wa Rajab. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubariki ndani ya hii siku nzuri, siku ya Ijumaa leo. Waislamu, hutuba yangu ya leo biidhnillahi ta'ala itazungukia kunako sheria ya Mwenyezi Mungu itahukumu, na hakuna sheria ya binadamu itaweza kuhukumu zaidi ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala harrama al-ma'asi wal-fawahish. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaharamisha maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaharamisha maasi na kaharamisha mambo machafu machafu, ma dhahara minha wa ma batan, yale ambayo yanaonekana na yale ambayo yaliyojificha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaharamisha. Watawaada fa'iliha bil adhabil alim, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kamwahidi yule ambaye atakayefanya maasi na mambo machafu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi adhabu iumizayo fil akhirah, siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atamwadhibu. Wal maishatu dhanka, na maisha mazito na maisha magumu fil hayati dunya, na Allah atampa maisha yaliyokuwa ya usumbufu ndani ya dunia. Waislamu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaharamisha maasi yote na kaharamisha mambo machafu machafu yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala kayaharamisha. Mmoja miongoni mwa maasi ambayo Allah ameharamisha, shirki. Shirki, kufanya shirki Waislamu, kuabudu kinyume cha Allah, kumuomba asiyekuwa Allah, kumtegemea asiyekuwa Allah, hii ni shirki. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Baadhi ya vijana wa leo, baadhi ya wakina mama wa leo, baadhi ya wakina baba wa leo hufanya shirki, na wanajua kama ni haramu, lakini wanafanya. Na sana sana baadhi ya wakina mama wanaopatikana katika jiji la Buyenzi hili, wengi wao ni washirikina. Na hata majumbani kwetu, mauani kwetu, kuna ule mnyumba unaitwa wa Msonge. Ukiingia katika ua miongoni mwa maua yetu utakakutana haka kanyumba kapo. Ukiuliza nakwambia ngo haka kanyumba ni kanyumba ka Msonge, ni kanyumba ka wababu na wababu, ni kanyumba ka mizimu. Subhanallah, hii ni shirki Waislamu, hii ni shirki. Nyumba nyingi sana Buyenzi zimejaa nyumba wa Msonge. Ukiingia sehemu utakutana hivyo. Na hata baadhi ya nyumba za Buyenzi kuna nyumba ambazo zilijulikana kwa mizuka. Simama. Huenda ni mama yako ni mcheza mizuka, na huenda ni bibi yako mcheza mizuka, na walikufa pasina kutubia, na hawa wataingia motoni, fi nari jahannama khalidina fiha abada, watakufa na wataingia motoni na wataishi milele ndani ya moto wa jahannama. E Allah, tunakuomba utukinge mbali na ushirikina ya Rabb. Uislamu. Na hata baadhi ya wacheza mpira vijana wetu, baadhi ya wacheza mpira vijana wetu wanashika urozi, wanashika urozi vijana. Nini yote wamekwenda kwa wafumu na kwa waganga, na tumeyaona juzi juzi hapa kwa Buyenzi, watu wanatambaza urozi wazi wazi, yani hadi watu wameshafikia kuamini urozi tayari, urozi karogwa huyu karogwa. Yani sote na makadara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja miongoni mwetu kama akiondoka dunia kwa accident, unasikia wamemroga huyo tayari.
Yani watu leo wanakataa makadara na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii shirki Waislamu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi, Mwenyezi Mungu hatomsamehe mshirikina. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatomsamehe yule ambaye amekufa kwa machawi, kwa urozi, huyu kafanya ushirikina. Baadhi ya wabibi zetu wamekufa ni ya kuwa ni wacheza mizuka. Buyenzi kulikuwa wacheza mizuka Islam, subhanallah. Na hawa tulikuwa tunawaona, na hata wakaka zetu ndio wapigaji ngoma wa mizuka Buyenzi. Mizuka ulikuwa ukipita kila barabara unasikia mizuka, ukienda kila barabara huku unasikia mizuka. Ni Buyenzi ndiyo asili ya mizuka Buyenzi. Lakini watu wameikalia kimya, hataki kusema, kisa ni bibi yangu, labda ni mama yangu mcheza mzuka. Hii ni shirku billah. Na wakifa pasina kutubia kwa Allah wataingia motoni milele. Aya ni maasi Waislamu, tuiache Qur'ani hukumu. Mwenyezi Mungu alihukumu tayari, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatomsamehe mshirikina. Wallahi Mwenyezi Mungu hatomsamehe mshirikina, japo huyu mshirikina ajulikane mjini. Na hata ukichunguza baadhi ya walimu hawa, unasikia walimu wa madrasa, walimu wa Qur'an, baadhi yao tumeshagundua ya kwamba ni washirikina. Sheikh, ni washirikina hao. Na baadhi ya watu wanajipiga mkifua, mimi ni mrozi. Ya subhanallah. Baadhi ya watu wa Buyenzi, baadhi yenu wanajitapa, wanajipiga mkifua kwamba mimi ni mrozi, mimi ndo nimenyesheza mvua. Wewe ni mrozi wewe, na unasikia raha kujitangaza urozi wako. Sasa haya maasi ya hivi Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatawasamehe watu, ai watawaada fa'iliha, na Mwenyezi Mungu amewaahidi wanaojipiga mkifua ya kwamba wao ni washirikina, ya kwamba wao ni wachawi, Mwenyezi Mungu atawatia motoni milele. Allah, tunakuomba tukinge mbali na moto wa Jahannama, na hiyo ni adhabu ya akhera. Wal maishatu dhanka, na watapata maisha ya udhiki, wataishi duniani kwa maisha mabaya. Na hata mkiwaangalia wafumu wengi sana wana maisha mabovu sana, na hata mkiangalia washirikina wana maisha magumu sana. Hiyo ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala alisema ndani ya Qur'an, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na wale ambao watazarau Qur'ani, na wale ambao watazarau dini ya Mwenyezi Mungu, na wale ambao watazarau sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, tutawapa maisha mabaya, tutawapa maisha ya dhiki, tutawapa maisha ya umizayo. Na sio maisha tu ya umizayo Waislamu, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutawafufua siku ya Kiyama aliyakuwa ni vipofu. Ni wanani hawa? Ni wale ambao wamezama kwenye maasi, wamekata kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana wataki kurejea kwa Mwenyezi Mungu, wakina dada hawataki kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wakina dada wamejitengenezea maisha yao ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda ni dada yako huyu, huenda ni dada yako, huenda ni mama yako, huenda ni shangazi yako. Ni ajabu sana, ni ajabu kuona katika mji wa Buyenzi kuna makundi zaidi ya 15 16. Hawa ni wakina dada wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ajabu Buyenzi kuona kikundi cha wanaume wanajipiga mkifua, sisi ndio waliwatani wa kumkosea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hawa watu Mwenyezi Mungu atawapa maisha mabovu sana. Waislamu, hii ni ahadi ya Allah tabaraka wa taala. Kila ambaye ajipigaye mkifua sababu ya kumuasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamdhalilisha duniani. Wallahi, Mwenyezi Mungu atamdhalilisha. Waislamu, ni wangapi tumewaona wamedhalilika? Ni wangapi tumeona wamekuwa na maisha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu kawashusha chini. Leo tunasikia zinaa, leo tunasikia zinaa kila kona, zina kila kona, zina. Unadhani wazinifu Mwenyezi Mungu atawaacha? Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akawaacha hawa wazinifu. Wazinifu wanajipiga mkifua, na hata dada zetu leo, tizameni mitandaoni, dada zetu wameharibika sana. Nini machafu, nini maasi Yote. Watawaada fa'iliha biladhabi alalim, Mwenyezi Mungu amewaahidi kila yule ambaye afanyaye makosa kwa kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atawaadhibu. Wapi? Duniani. Mwenyezi Mungu atawapa maisha mabovu, maisha ya dhiki, maisha ya tabu, na akhera Mwenyezi Mungu atamwadhibu na atamuingiza motoni. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu tunakuomba tulinde na moto wa Jahannama. Walfawahisha huwa na machafu ambayo leo yanatendeka, zinaa. Zinaa. Leo baba ni mzinifu, baba ni mzinifu, na watoto wanafata mila ya baba. Sheikh, watoto wanafata mila ya baba. Baba yetu ni mzinifu huyo, tunamjua baba yetu kabebesha mimba sehemu, amemwacha mama yetu ndani, na watoto wanaiga vile vile kwa baba. Baba yetu ni mvuta sigara, baba yetu ni mvuta sigara, baba yetu. Kuna wazee wanavuta bangi, Waislamu, kuna wazee wanavuta bangi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna mizee inavuta bangi. Si ajabu hii Sheikh, miaka 40, miaka 50, 70 bado tu unavuta bangi mzee. Unataka nini? Vijana wanakuona mzee anavuta bangi. Kuna wazee wanavuta sigara mpaka sasa bado mzee anavuta sigara. Haya ni makosa Waislamu, haya ni maasi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu, leo kuna liwat, leo kuna liwat, leo kuna wanaume kwa wanaume wanaingiliana nyuma. Haya tunayashuhudia katika mtaa wetu wa Buyenzi, na tunayajua na tunaikaa kimya na hatusemi. Yanadhihirika kona zote. Walikuwa wanajificha hawa, wakati walikuwa wanayafanya walikuwa wanajificha. Leo tayari wanajitangaza na hadi kwenye television. Leo kuna TV inaitwa Platform TV. Hii TV Platform ndiyo TV ambayo inadhihirisha maaswi ya hawa kina dada na hawa mapede. Leo wanaingiliana nyuma. Waislamu tuko wapi? Tutapata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutayaona wallahi, Mungu shahidi, Mungu shahidi, tutayaona na tayari tushaanza kuyaona, na tayari tulishaanza kuyaona. Kunabakia Mwenyezi Mungu ashushe, tunabakia Mwenyezi Mungu ateremshe adhabu yake Subhanahu wa Ta'ala. Aliwat, leo wengi vijana wengi, leo vijana wengi tayari hii ndo kazi. Ukimwona kijana ameingia ndani na kijana mwenzake na wakafunga mlango, shuhudia kuna machafu yanafanyika. Ukiona binti na binti wameingia ndani na wakafunga milango, tayari yamekwisha haya, yameshadhihirika, yameshadhihirika. Kina dada wanakuwa wanamalizana shahawa zao wao kwa wao. Walikuwa wanajificha, walikuwa wanajificha, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaumbua hawa kina dada. Ni mtaa wa Buyenzi huyu, ni mtaa wa Buyenzi, tayari machafu yamezagaa. Aliwatu, aliwatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi, Qur'ani iko wazi. Tuiache Qur'ani hukumu Waislamu, tuiache sheria ya Mwenyezi Mungu itoe majibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya ni maaswi yanazagaa katika mji mtukufu wa Buyenzi, mji wa misikiti, lakini tayari liwatu imo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu, katika machafu yengine yamedhihiri katika mtaa wa Buyenzi, walevi Buyenzi, walevi. Kilevi kimeanzia Buyenzi, kama kimekwenda Buterere, Kanyosha, Kinama, Cibitoke, walevi wameanzia Buyenzi. Wala kubeli Buyenzi, wala miraa Buyenzi, wala nini Buyenzi. Buyenzi ndiyo asasi, ndiyo chimbuko ya maasi yote. Leo Buyenzi kuna kanisa, leo Buyenzi kuna kanisa, leo Buyenzi kuna maison de passage. Tayari maasi. Ulizeni wazee wetu wa zamani, haya mambo yalikuwepo. Buyenzi ya miaka ile ilikuwa na kanisa? Hakuna kanisa Buyenzi ilikuwepo. Buyenzi ile ya zamani ilikuwa na maison de passage? Hakuna. Tayari watu wanatuletea maison de passage kwenye Wataingia wanani humo Maison de Passage? Kunaingia wazinifu, kunaingia wazinifu. Jamaa anaishi Kibenga, anasema siwezi nikaingia Kibenga na mwanamke fulani, lazima nimlete Buyenzi pako Maison de Passage. Anapanga nyumba na mwanamke wa mtu, anaikaa naye. Buyenzi imeharibika, kila kilevi Buyenzi, wa vijana wanalewa, wa vijana wanalewa Buyenzi. Waislamu, haya yote ni maasi, yani watawaada Allahu, Mwenyezi Mungu ameandaa adhabu ya walevi Buyenzi, Buyenzi yetu ya Rabbul Alamin. Waislamu, haya ni maasi ambayo yanafanyika katika miji yetu hii ambayo tunaiona. Subhanallah. Waqad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min muhaqqarati adh-dhunubi wal ma'asi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katahadharisha kuwa tunapuuza puuza kila maasi, unayaona tu ni ya kawaida. Leo watu kuzini leo ni vitu vya kawaida. Baba ameikaa nyumbani na mke wake, kijana wake anakuja na binti anamuingiza nyumbani, tena mzee ameikaa pale, afu mzee anaona ni vitu vya kawaida. Yani mama na baba wameikaa wanatizama tu kijana wao kamuingiza nani ndani, kijana kamuingiza binti. Ndio wanaenda kufanya nini mle, na mlango umefungwa. Tena mama ameikaa pasina kukemea, baba ameikaa pasina kukemea. Tizamweni mwenendo wa wazee wetu hawa. Baadhi ya wazee wa moderei, wazee wasiolingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mzee tu yeye karizika tunakuangalia TV tayari, maasi yanatendeka nyumbani kwake, nyumbani kwako. Kijana mzinifu, kijana kaleta mimba, binti yako kabeba mimba, wazee wanaona ni vitu vya kawaida tu. Maasi yanadhihiri duniani Waislam. E Mwenyezi Mungu, Allahumma la tuadhibna bima faala sufahau minna, Allah usituadhibu kwa wanaoyafanya baadhi yetu miongoni mwetu ya Rabbul Alamin. Maasi yamedhihiri Waislam, mimba ya haramu, mtoto mwanamke analeta mimba, kijana naye kabebesha mimba, vitu vya kawaida sana. Waqad hadhara nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume amekemea kuto kudharau maasi, ukawajiona tu kama ni jambo la kawaida. Anamwambia mke wake Mama Aisha radhiallahu anha, Mtume anamwambia ya Aisha, iyaki wal muhaqqarati dhunub fa innaha min Allahi fa innaha laha min Allahi taliba. Ewe bibi Aisha, ewe mke wangu Aisha, jiepushe na kudharau maasi, jiepushe na kuto kujiweka mbali na maasi. Fa inna laha min Allahi taliba, ukumbuke ya kwamba kila litendekalo la maasi, ukumbuke ya kwamba kuna malaika wawili wanaandika. Leo ndo watu wa leo, zina leo tunaona ni vya kawaida, kijana kulewa ni vitu vya kawaida, kijana kushevu nywele zake, kuweka dredi, dada yangu, mke wangu, kutembea kichwa wazi ni vitu vya kawaida leo Waislamu, ni vitu vya kawaida. Tizameni machafu ambayo leo yanafanyika Buyenzi, tizameni machafu ambayo yanafanyika Buyenzi. Kila mtu ni shahidi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullukum raa wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mtu ni mchungaji, kila mtu ni mchungaji. Mume, baba, utaulizwa kunako watoto wako, baba utaulizwa kunako mke wako, baba utaulizwa kunako familia yako. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mtu ataulizwa. Mimi nitaulizwa mimi, na wewe utaulizwa. Dada yako anakwenda vibaya, unamwacha eti ndio dunia leo shekhe, acha nimuache. Hapana, mkemee dada yako, mwambie mke wako, kwa nini unatembea kichwa wazi mke wangu? Namtaka Allah msamaha makosa yangu, na nyinyi pia mtakeni Allah msamaha. Astaghfirullah. Islam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala na salamu zimwendee kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wa min almuharramati allati naha Allah anhu, katika maasi ambayo Allah amekataza, katika maasi yasitendeki, yasifanyiki, an-nadhru ila ma harrama Allah alayhi, ni katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amekataa tusiyatizami, tusiyashuhudii. Maasi ni mengi tunayo machoni mwetu, Mwenyezi Mungu ametukataza haya maasi, tuyapige vita, tuyapige vita. Waislamu tumekaa kimya sana.
Waislamu tumekaa kimya sana. Chimbuko la maasi ni Buyenzi. Chimbuko la maasi ni Buyenzi, na chimbuko la makundi makundi ya wakina dada machafu ni Buyenzi. Hapo pa Buyenzi kwetu hapo. Haya yote tunakemea. Kama kuna usiku wa mahaba, kuna usiku wa vijora, kuna usiku wa chai, kuna usiku wa special, Buyenzi. Buyenzi. Leo kama kuna kigodoro, Buyenzi. Leo kama kuna Sense Speed, Buyenzi. Leo kama kuna makundi ya kishaitani, Buyenzi. Na hadi leo yanafanyika Buyenzi live, kila mtu anayaona. Kwa nini yafanyike haya? Kwa nini yafanyike haya? Alafu watu wanaika kimya, wanasikia raha, wanaona maasi, wengine wanachukua simu zao wanakamere maasi, alafu wanayazagaza mitandaoni. Subhanallah, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi wewe unataka dua zetu sisi zikubalike aje? Dua hizi sala ambazo tunasali hivi, mwa mnadhani kusali tu ndio tayari tumemaliza? Hii Muislamu kuingia msikitini na kusali takbira tano, kusali vipindi vitano kwa siku, ndio umeona tayari? Bado tuna kazi kubwa sana. Bado tuna kazi kubwa sana. Leo kama mambo yamebadilika katika mji wetu wa Buyenzi, leo kama mambo yamebadilika Buyenzi, ni kwa sababu watu wamefumbiaga maasi, tukayafumbia macho. Jasumini imeharibu wazee wetu wengi sana. Jasumini ilikuwa na faida gani? Jasumini, naambieni faida ya Jasumini. Waislamu, naambieni faida ya Jasumini Buyenzi. Iliharibishaga watu, watu walibebeshanaga mamimba mjasumini. Ila Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Yusuf Mahmud. Mwenyezi Mungu panua kaburi lake Sheikh wetu huyu. Alikufa anapiga vita Jasumini. Na mimi nitakufa napiga vita Jasumini. Ilipoteza wakina dada wengi mjini Sheikh. Wazee wetu walisifika na Jasumini, walikuwa bana hawaeleweki. Usiwaambie mambo ya sala. Wewe wazee walikuwa wanaanza kupiga kuanzia mchana wa saa 8 mpaka saa 3 mpaka saa 5 za usiku. Ilikuwa ni Buyenzi. Unasikia mtu anakuambia unaenda matine. Wanakwenda mjasumini Sheikh. Iliwapoteza watu wengi. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Turejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo superstar ilikuwa na mafunzo gani kama sio kuharibu watu mjini? Superstar, sijui shani. Haya makundi ya kishaitani haya. Alhamdulillah, marehemu Sheikh Yusuf Mahmud, Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wetu, aliyapiga vita makundi haya. Kundi za mizuka. Kundi za mizuka zilifanya nini? Si ilikuwa ni Buyenzi hapa Buyenzi. Kila kona barabara ya 10 Buyenzi. Hapa barabara ya 10 palikuwa mizuka barabara ya 10. Ukienda barabara ya 5 palikuwa mizuka, ukienda barabara 16 palikuwa mizuka, ukienda barabara 19 palikuwa mizuka, ukienda barabara 23 palikuwa mizuka. Hizi ni barabara ambazo mimi nazifahamu mizuka. Na waliokufa na mizuka yao Mwenyezi Mungu awaingize motoni. Sio sheria wala sio mimi ndio na hukumu, ni Allah ndiye anahukumu. Ni sheria. Tuiache Qur'ani itoe hukumu. Tuiache Qur'ani itoe hukumu. Aliyokufa yoyote pasina kutubia kwenye mizuka, kwenye ushirikina, ni wa motoni, fi nari jahannama khalidina fiha abada. Vita vina faida gani? Kabondo Star. Yeah? Usa Kabondo Star inapatikana si Buyenzi. Haya makundi yote ya uchafu Buyenzi. Leo Muislamu unakuwa unaingia Buyenzi, unafunga macho. Unafunga macho. Hii ndio ile Buyenzi ya wazee au ni Buyenzi ya kisasa? Mwenyezi Mungu tunakuomba uhifadhi Buyenzi ya Rabbul Alamin. Yote matatizo Buyenzi, yo chimbuko la maasi Buyenzi. Waislamu, kama tutarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutateremshiwa adhabu iumizayo. Wa min almuharramati allati naha Allah an, na katika mambo ambayo Allah ametukataza yangine, alkadhbu, kusema uongo. Waislamu, kusema uongo ni haramu. Kusema uongo ni haramu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yani iyyakum walkadhibu Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Anasema jiepusheni na kusema uongo. Baadhi ya vijana wa Buyenzi wana makazi yao, biashara, maduka, lakini katika kazi yake kuna uongo mwingi sana. Anatumia uongo juu ya bidhaa yake itoke, biashara yake itoke. Wawezekani ukasema uongo katika biashara, Mwenyezi Mungu atakunyima baraka. Tujiepushe na uongo Waislamu, tujiepushe na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, na hakika uongo unampeleka Muislamu kunako maovu. Wa innal fujura yahdi ila nar, na uongo na makosa yanampeleka mwenyewe motoni. Mwenyezi Mungu tunakuomba utulinde na uongo ya Rabbul Alamin. Haya yote yanapatikana katika mji wa Buyenzi. Kumeonekana leo watu wengi ni wajanja sana, yani ni wajanja katika kutafuta riziki. Muislamu usitafuti riziki kwa kutumia uongo, ni haramu. Usitafuti maisha kwa kusema uongo. Kuna mtu maisha yake ni uongo tu, biashara zake ni za uongo, na hata mavazi aliyovaa ni ya uongo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapiga mfano na kuambia masahaba zake kisa kimoja cha jamaa mmoja, riziki yake imepatikana katika maisha ya uongo, ya uongo, na hata chakula chake, wa mat'amuhu haramu wa malbasuhu haramu, chakula cha jamaa, chakula chake, riziki yake alitafuta kuna kwa uongo, na hata mavazi alinunua katika pesa kazichuma katika uongo. Huyu jamaa kasafiri safari ndefu sana. Baada ya kufika mbali, jamaa akaona kuna mti kule, kuna kivuli kiko pale, jua ni kali sana. Jamaa akatua chini, jamaa kainua mikono kwa Allah: E Mwenyezi Mungu, mimi nimesafiri safari ndefu sana, mimi Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie, uniweke wepesi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia hivi maswahaba, huyu jamaa wakati kainua mikono kumwomba Allah, anasahau riziki yake aliitoa katika njia gani? Njia ya uongo. Hicho chakula chenye kapika kakitoka katika njia gani? Njia ya uongo. Hizo nguo zenye kavaa kazitoka katika njia gani? Njia ya uongo. Hivi kweli mnataka dua yake ikubaliwe? Muislamu, dua ya mtu muongo haitokubaliwaka, haitokubaliwa. Waislamu, aya yote Qur'ani itahukumu kila kitu, kila kitu Qur'ani imeshatuwekea wazi. Tutafute riziki ya halali, tutafuteni riziki za halali, tutafute riziki za kusema ukweli. Tazameni min alfawahish. Waislamu, katika maasi mengine kuna watu wanakula haramu, wa aklul haram. Kuna watu maisha yao wanakula haramu, usiwaambiaki halali, wao ni haramu tu. Na ndio maisha ya vijana wengi, ya watu wengi sana katika mji wetu wa Buyenzi. Tumeshafanya Buyenzi kuwa ndio mji wa biashara, na hapa kuna uharamu utatumika ni mwingi sana, mwingi sana, utatumika uharamu sana. Wal mukhaddarat, leo vijana wa Buyenzi wengi sana, baadhi yenu wanatuuza unga shekhe, wanatuuza drug, na hata wametoka Bujumbura wanasafiri hizo nchi za kigeni, wameendelea na kuchuuza unga na drug. Wewe unadhani pesa za mtu za drug zina baraka? Wallahi thumma billahi, na muapa Allah shahidi, niko katika mimbari ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pesa umezitoa katika droge, katika biashara haramu, pesa hazina baraka, pesa hazina baraka. Na hata ununue manyumba, ununue magari, kuna kwa pesa za droge, wewe ni mtu wa motoni kama hautatubia, utaulizwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadamun yawma alqiyamati hatta tusal an arba. Kikanyagio cha Muislam, kikanyagio cha mtu yoyote siku ya Kiyama yakitopiga tambo, ila kitaulizwa masuala manne. Sikiliza masuala manne ambayo mimi nitaulizwa na wewe utaulizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni yule ambaye katafuta mali kupitia mali za haramu, ni yule ambaye kapata maisha kupitia mali za haramu. Enyi watu za droge mnisikie, enyi watu za bangi. Vijana watu za bangi, shekhe, Buyenzi kuna vijana wanatuuza bangi tena live. Kwa sababu kuna vijana wanatafuna miraa hapa hapa barabara saba hapa hapa kundahangu hapa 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 kwetu, vijana wanatafuna miraa vile majani kama vile mbuzi, kijana anatafuna majani.
Haya yote ni maasi, tuyakemee kwa njia zote. Waislamu kama hawasemi, mimi nitazungumza. Tafuna miraa, vijana wamekaa, mnakula haramu shekhe. Ungekuwa unachuza bangi mzee, ungekuwa unachuza bangi mpaka hivi bangi. Hawa wote wataulizwa kunako maisha ambayo wameyatafuta kunako hayo hivyo vitu vya haramu vyote. Waislamu, wafikisheni wa ndugu zetu, jamaa zetu ambao wanachuza droge, waambie hizo mali wana hazina baraka mbele ya Allah, wapate mamilioni. Tusishtuki na mamilioni yao, tusishtuki na magari yao ya VIP, tusishtuki na majumba wamenunua, lakini hizo nyumba zitakuja kuwa ni moto siku ya Kiyama. Hizo mali ambazo walizozitafuta katika njia ya haramu zitawachoma, zitawachoma, na hata waende Maka kama hawatatubia kwa Allah wakaacha kuchuza droge, ni aibu. Tutasali sala ya jeneza la nani? La mtuza droge. Hii sala ya jeneza hatupashi kumsalia huyu mtuza droge sala ya jeneza. Huyu jamaa tasaliwa na watuza droge wenzake, wafailomeni wenzake. Ndio sheria ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mvuta bangi, mvuta bangi tusimsalii sala ya jeneza, asaliwa na wavuta bangi. Wavuta sigara si wamo msikitini, umsoma wavuta sigara, tusiwasalii sala ya jeneza, wasaliwa na wavuta sigara. Ni aibu kumuona shekhe wala imamu katika sala ya jeneza kamsalia mvuta sigara. Allah, aje tu, aje Waislamu, aje. Sasa wakina mama wa vigodoro, si mnawajua? Hamwajui? Na huenda ni mke wako yumo, lakini unaikaa kimya. Huenda ni mke wako yumo, lakini unaikaa kimya. Huenda ni dada yako yumo, lakini unaikaa kimya. Kigodoro, subhanallah. Mliyaona barabara ya saba juzi? Mliyaona barabara ya saba juzi Buyenzi hapa? Ishakuwa na wiki mbili zimepita. Mliyaona barabara ya saba 030, walifunga 020 mpaka 030, walifanya mambo ya haramu. Tena palikuwa wakina Khadija, wakina Amisa, wakina Amina, wakina Fatima. Aya sasa wote hawa ni Waislamu. Tunataka tuwaoneshe nini manaswara? Manaswara wanatutukana kupitia hawa makundi ya haramu. Na tena ilikuwa ni bendi ya Jasmini. Subhana, Mwenyezi Mungu waongoze hao watu wa Jasmini kabisa. Kwa nini bana hawataki kuacha maasi? Wanataka mpaka malakul mauti yawateremkie. Wamefunga zero huku na huku. Wale wadada wanalala chini, wanazungusha miili yao, dunia nzima inawaona. Subhanallah. Pana dada mmoja yuko hapa Buyenzi, yeye ndio shefu wa taarabu, anajitangaza mitandaoni. Anajitangaza mitandaoni, anakuambia mimi ndo president wa taarabu Buyenzi. Mimi namwacha mume wangu analala, mimi naenda kukesha mpaka saa 7 za usiku. Si dada wa Kiislamu huyu. Huyu si dada wa Kiislamu. Ashe, unaona tufichiane aibu. Utamfichia aibu yeye mwenyewe kishajiumbua mitandaoni. Utamfichia aibu nani huyu? Kajichubua sura, unadhani kameleon. Ameshabadilika sura sababu ya kujichubua. Haya yote ni madhara. Haya yote ni madhara bwana. Yaani bwana, mmeikaa kimya, hamtaki kusema. Na kila yoyote ambaye kayashuhudia haya na kusema, mbele ya Mwenyezi Mungu ataulizwa. Waislamu, tubadilike. Maasi ni mengi sana. Mliyasikia kituko kilitokea kule Centre Technique? Mliyasikia ya shirki ya washirikina? Wanampa kijana wa watu kingorongoro kikiweka mkinywa. Tazameni shirki. Mnaiona tena, mnafini vitu vya kawaida hivi. Hivi tu Waislamu, mnafini vitu vya kawaida. Kijana wa watu anafariki dunia sababu ya kupenda shirki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu, haya ni mafunzo tuyaangalie. Kama kuna wachezaji wa mpira vijana wenzenu ambao mnafanyaga shirki, ukifa pasi na kutubu wewe ni wa motoni. Mliyaona? Kijana alianguka, wanakimbia kwenda kumtoa kingorongoro mkinywa. Shirki jana.
Sasa ndugu yangu Muislamu, mpaka tu uchukue shirki uitie mkinywa hivi bana, hujui kama Mwenyezi Mungu anakuona. Islam, mambo yangine kama tutapata mawaidha, nafsi zilishaka kuwa ngumu sana. Tubadilike Waislamu, dunia sio ya kwetu hii. Tutakufa kila mmoja kama jinsi Allah alivyosema, laqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, mtatujia mmoja mmoja kwa wakati wako utakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unataka uende aje? Unataka uende aje? Kuna kifo tumekishuhudia cha mzee wetu Mwalimu Jebei, Mwenyezi Mungu amrehemu. Tuliyashuhudia katika salatu Ijumaa. Leo wiki nzima tayari mwalimu yuko ndani ya udongo. Leo wiki nzima mwalimu yuko ndani ya udongo. Tulishuhudia kifo cha ghafla. Unataka na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuchukue ghafla? Hapana Sheikh, mimi nataka tenda mema kabla hujaondoka dunia. Utakufa. Na hawa kina dada waambieni waache maasi ambayo wanayoyafanya. Anasema Allah Subhana, wa in udtum udna, wa in udtum udna, wakiendelea na maasi na Mwenyezi Mungu atateremshia adhabu. Lakini wakitubia, au kina dada ambao wanafanya maasi barabarani live, hii yote wako wanaiga Tanzania. Wakina dada wa Burundi, wakina mama wa Burundi wako wanaiga Tanzania. Maasi ya Tanzania wanataka kuyaleta Burundi leo. Kuna kundi la Mama Kimbo liko Buterere. Mama Kimbo ni kundi la shaitani. Natangaza sintoliacha ili kundi, lishanambia litanifanyia maudhi, litanipiga, litakuja kunichamba, wengine wananitishia hali kuniua sababu ya kuongea ukweli. Kila siku ukweli unauma, na ukimsikia mtu ana complain, analaumu, basi khutba imemshika kabisa. Ili kundi la Mama Kimbo liko Buterere na lipiga vita usiku na mchana. Kundi la Mapede limeanzia Buyenzi. Mapede walianzia Buyenzi. Mapede walianzia, na hata mpaka sasa ni marafiki zenu Mapede. Si mnawajua? Mnawajua popote walipo, na mnamjua ni rafiki yako ni pede, na anaingiliwaga nyuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kama kuna kosa lichafu sana, kama kuna kosa lichafu sana, pede kumwingilia nyuma. Mwanaume unakubali kuingiliwa na mwanaume mwenzako? Dada wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, wadada wawili wanaleta mapenzi, wanawake wawili wanawake wanaleta mapenzi kweli, kusukuana wanawake wakina dada kweli Waislamu, hii ni aibu. Yametokea Buterere kwetu juzi. Buterere yametokea. Huyu ni mke na huyu ni mume. Huyu mke yuko na hawara yake mwanamke mwenzake. Na huyu mwanaume kumbe na yeye anamfuataga yule yule mwanamke wa huyu mke wa, sio kama amenielewa. Sio kama amenielewa. Yaani mwanaume na mwanamke, huyu ni mke na mume. Huyu ni mke na mume. Huyu mke huyu yuko na hawara yake mwanamke mwenzake, wanapendanaga kimapenzi, wanamalizanaga shahawa zao. Kumbe na huyu mume huyu, na huyu mume kumbe na yeye kumbe anamfuataga yule yule mwanamke. Kisha wakafumana wote watu watatu. Yaani mke na mume na ule mwanamke wao. Mwanamke huyu mke akasikia kama mume wake kama anamfuataga binti fulani, kumbe yule binti ndiye kipenzi cha ule mke wake. Ikawa ni shari na aibu Buterere. Haya yote kama yamekuja Buterere mapede, yalianzia Buyenzi. Buyenzi ndio pametoka chimbuko la mapede, wakasambaa sambaa mitaa yote. Buyenzi ndio chimbuko la maaswi, la wavuta droge, la wanamira, la wavuta bangi, la wavuta sigara, wakaenda mitaa ingine. Chimbuko ni Buyenzi. Buyenzi, Mwenyezi Mungu tunakuomba uhifadhi Buyenzi na uhifadhi watu wa Buyenzi. Mwenyezi Mungu na malaika walimsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima warda Allahumma an khulafai rashidina Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri ashabi rasulillah wa anna ma'ahum bifadlika wa ihsanika ya akramal akramina.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma dhil ash-shirk wal mushrikin, wa adhil bid'ata wal mubtadi'in. Qum ila salatikum.